Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Star muziki wa Bongo Flava kutoka record label ya WCB Wasafi Mbosso ameamua kubadili tarehe ya kuachia EP yake, na this time around Mbosso amesema kwamba ataachia EP yake Oktoba 27 siku ya Alhamis. Siku ya jana Mbosso kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti teaser huku ameandika nimefika, afu akaandika tarehe 28 ya mwezi huu wa 10 atafanya jambo kubwa sana. Of course watu wakawa wameihusisha kwamba ataachia EP yake ambayo imekuwa ikisemwa toka wiki inaanza, so watu wakawa wanasema ikifika tarehe 28 ataachia EP yake. Lakini pia mida ya jioni star wa muziki na CEO wa record label ya Konde Gang Harmonize alitangaza tracklist, alitoa tracklist ya albamu yake ya Made for Us, na akasema kwamba tarehe 28 Oktoba siku ya Ijumaa ataachia albamu hiyo Made for Us. So na Mbosso pia akana ametangaza kwamba ana jambo lake siku ya tarehe 28 siku ya Ijumaa ambapo ataachia EP yake, watu wakawa wanahusisha hivyo. Sasa leo kupitia ukurasa wa Instagram wa Mbosso mwenyewe ameshare picha ambayo imeandikwa Mbosso Khan EP launch, imeandikwa tarehe 27 kuanzia saa 1, au sio? Hapa itakuwa ni Bata Beach pale Bahari Beach ya Mbezi, Dar es Salaam. So na chini hapo akawa ameandika kwamba Alhamisi hii Oktoba 27 nitakuwa na launch rasmi EP yangu katika fukwe za Bara Beach TZ, Bahari Beach, Dar es Salaam kuanzia saa 12 jioni nikiambatana na rafiki mbalimbali. Kaa na mimi kujua utapataje mwaliko wako. Ila sasa akaandika, ila je, we unadhani EP itakuwa na nyimbo ngapi na itaitwaje? Akawa ameuliza mashabiki zake. So Mbosso siku ya Alhamis ya tarehe 27 ataachia EP yake na sio tarehe 28 tena kama ilivyokuwa inasemekana kwamba siku ya tarehe 28 Mbosso ataachia EP yake. Sasa yeye mwenyewe amesema kwamba siku ya tarehe 27 Alhamis ndo ataachia EP yake. Una maoni gani kwenye hila hapa? Wengi wamekuwa na wamehusisha hili swala la Mbosso kubadilisha tarehe ya kuachia EP yake na swala la Harmonize kuachia album siku ya tarehe 28. Of course tarehe zikiwa zimegongana, huku Mbosso alisema kwamba atafanya jambo lake tarehe 28 Oktoba siku ya Ijumaa, lakini pia Harmonize akaja kutangaza kwamba ataachia album yake ya Made for Us siku hiyo hiyo ya tarehe 28 Oktoba siku ya Ijumaa. So Mbosso kubadilisha tarehe na kuweka tarehe 27 sio tarehe 28 pia watu wamehusisha kwamba ameamua kubadili kwa sababu ya CEO wa record label wa Konde Gang Harmonize, kwa sababu ametangaza kwamba tarehe 28 na jambo lake, basi na Mbosso ameamua kubadili tarehe yake. Unaona maoni gani kwenye hila hapa? Mimi naitwa Lankating na hii ni Rick Media. Bye bye.